Tusonge mbele mtazamaji. Chama cha mawakili cha LSK tawi la Thika kimeeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa polisi na utekaji nyara, wakikemea kukamatwa kwa kiongozi wa vijana wa chama cha DCP Peter Kawanjiru licha ya mahakama kupiga marufuku kukamatwa kwake. Chama hicho pia kimeikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kutumia vitisho na kukamata watu kiholela kama njia mojawapo ya kuwakandamiza wakosoaji wake. Wanamtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja kutoa mwanga kuhusu maafisa walioshiriki kwenye operesheni ya Ruiru. Imetishia pia kuhamasisha wanachama wao kususia mahakama na ofisi zote za serikali eneo hilo la Thika.
Fellow Kenyans, these are the tenets of an authoritarian regime which has gone rogue and is fighting its own people. Parliament has equally turned a blind eye to the problem, with some of its members publicly championing for the unleashing of terror against protests who express displeasure at government despite the immense power they wield.
Court number 1 in Ruiru had issued direct orders that stated specifically that Kawanjiru should not be arrested. What was done and how he was bundled into a vehicle, an unmarked vehicle that is not even a government vehicle per se. We do not even know whether those plates are actually government. That is a government vehicle. Was so shameful. We are not going to stand for it. And if push comes to shove, we shall show that we as LSK Thika chapter, through the national branch, national office, we have teeth when we can bite.
Also reiterate that we are ready and willing to stand by this affirmation and tell our members to take action, including boycotting our courts and our different government departments until action is taken, because we cannot relent on police brutality.
Na chama cha